Waheshimiwa Bunge, nimwite sasa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Luhaga Mpina.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja kwamba kutokana na taarifa iliyowasilishwa ndani ya bunge lako tukufu na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge, Kilimo, Mifugo na Maji, iliyochambua bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kifungu cha 99 mifugo na kifungu cha 64 uvuvi, bunge lako tukufu sasa lipokee na kujadili mapitio ya utekelezaji wa mpango wa bajeti wa mwaka 2019-2020. Aidha, naliomba pia bunge lako tukufu likubali kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya fedha ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi katika mwaka wa 2020-2021. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kusimama mbele ya bunge lako hili tukufu kuwasilisha hotuba yangu hii siku ya leo. Aidha, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa namshukuru sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuniamini kushika wadhifa huu. Pia nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuiongoza nchi yetu kwa uhodari na umahiri mkubwa kwa takriban miaka 5 sasa tangu aingie madarakani. Katika kipindi hicho tumeshuhudia maendeleo makubwa ya kiuchumi na kijamii. Umahiri na uhodari wake katika kuiongoza nchi yetu umegusa na kusisimua taasisi za kimataifa, Afrika na dunia. Pia amekuwa kiongozi wa mfano na gumzo kila kona. Mungu ambariki sana rais wetu, aendeleze mapambano ya kutafuta maendeleo ya kweli kwa Watanzania, Afrika na dunia. Mheshimiwa Naibu Spika, nampongeza Mheshimiwa Rais kwa hatua alizozichukua katika mapambano haya ya janga la ugonjwa wa COVID-19 unaoambukizwa na virusi vya corona. Rais wetu ametuondolea hofu wa Tanzania na kuweka msimamo usioyumba katika kukabiliana na janga hili, jambo linalowawezesha Watanzania kuendelea na shughuli zao za kiuchumi huku wakichukua tahadhari za ugonjwa huu. Mheshimiwa Naibu Spika, nampongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge wa Ruangwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna wanavyomsaidia sana Mheshimiwa Rais kuiongoza nchi yetu vizuri sana. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda pia kupongeza wewe Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kukupongeza wewe binafsi, Mheshimiwa Spika na wenye viti ambao mmetuongoza vizuri sana katika kuhakikisha kwamba majukumu ya serikali yanatekelezwa. Aidha, napongeza kamati ya kudumu ya Bunge, Kilimo, Mifugo na Maji inayoongozwa na Mheshimiwa Mohamed Hassan Mgimwa, mbunge wa Mufindi Kaskazini, na makamu wake Mheshimiwa Christine Gabriel Ishengoma, mbunge wa viti maalum Morogoro, na wabunge wote wa kamati kwa ushirikiano wao mkubwa, maelezo na ushauri mzuri walioutoa wakati wa kupitia taarifa ya utekelezaji wa mpango wa bajeti ya wizara ya mwaka 2019-2020 na makadirio ya mapato na matumizi ya fedha katika mwaka wa 2020-2021. Mheshimiwa Spika, wizara imepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya vifo cha Mheshimiwa Balozi Agostina Mahiga, mbunge wa kuteuliwa na Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Ajali Rashid Akaba, mbunge wa Newala mjini, na Askofu Dr. Gertrude Mpangalile Lwakatare, mbunge wa viti maalum Morogoro, na Mheshimiwa Richard Ndassa, mbunge wa Sumbwe. Naungana na waheshimiwa wabunge wenzangu kutoa salamu za pole kwa familia ya marehemu, ndugu na wananchi ambao walikuwa wakiwatumikia wabunge hawa. Mheshimiwa Naibu Spika, pia nichukue fursa hii kumshukuru sana naibu waziri wangu wa mifugo na uvuvi, Mheshimiwa Abdalla Hamisi Ulega, mbunge wa jimbo la Mkuranga, kwa jinsi alivyonisaidia katika kuiongoza wizara hii. Hakika wananchi wa Mkuranga wamepata mwakilishi makini ndani ya bunge na serikali. Naamini kwamba wataendelea kumuunga mkono. Pia nawashukuru makatibu wakuu Dr. Rashid Tamatama uvuvi, Katibu Mkuu Profesa Elisante Ole Gabriel mifugo, kwa kuwa kiungo kikubwa cha watumishi na kwa kuwezesha kutekeleza majukumu ya wizara kwa ufanisi. Aidha, ninawashukuru kwa dhati na kuwapongeza watumishi wote wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwa mara nyingine tena niwapongeze na kuwashukuru sana wananchi wangu wa jimbo la Kisesa ninaloliwakilisha lililopo katika kwa kunichagua na kwa ushirikiano wote walioendelea kunipa katika kipindi hiki cha uwakilishi wangu. Mheshimiwa Naibu Spika, utekelezaji wa mpango wa bajeti mwaka 2016-2020, mpango wa bajeti mwaka 2020-2021 ambao umeainishwa katika Mapato na matumizi yameainishwa katika ile ibara ya 20 mpaka ya 27. Makusanyo na maduhuli. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa 2019-2020 wizara kupitia fungu la 99 ilitarajia kukusanya shilingi bilioni 50. Hadi kufikia tarehe 30 Aprili 2020 wizara imeweza kukusanya shilingi kupitia hili fungu la 99 mifugo imekusanya bilioni 38.5 ambayo sawa na asilimia 77 ya lengo lote la kukusanya. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa 2019-2020 wizara kupitia fungu la 99 ilitengewa jumla ya shilingi bilioni 31.7. Matumizi ya bajeti. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa 2019-2020 fungu la 99 ilitengewa jumla ya shilingi bilioni 28.77. Hadi kufikia tarehe 30 Aprili jumla ya shilingi bilioni 22.14 zilikuwa zimetolewa ambazo ni sawa na asilimia 76.96 ya bajeti ya bajeti yote. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 12.78 ni kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 9.3 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Matumizi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa 2019-2020 wizara kupitia fungu la 99 ilitengewa jumla ya shilingi bilioni 3 kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Hadi kufikia tarehe 30 Aprili 2020 kiasi cha shilingi milioni 328.8 sawa na asilimia 10.9 kilipokelewa kutoka Wizara ya Fedha na Mipango. Mheshimiwa Spika, eneo linalofuata ni sera, sheria, kanuni. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara imeendelea kupitia sheria za sekta ya mifugo kwa ajili ya kuboresha mazingira na kuwezesha ukuaji wa sekta ya mifugo, ambapo marekebisho ya sheria na ustawi wa ambayo sheria mbalimbali zimefanywa marekebisho. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara imeandaa kanuni 11 chini ya sheria ya magonjwa ya wanyama sura ya 156 kiambatisho cha 4 na kanuni na sheria zingine zilizotajwa katika eneo hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa 2020 wizara itaendelea kuratibu na kuboresha sheria, kanuni na taratibu ili kuweza kuhusu ubora wa bidhaa za mifugo, pembejeo na huduma za kisheria. Kuhusu uhimilishaji, Mheshimiwa Naibu Spika, wizara imehimilisha jumla ya ng'ombe 76,612 kutoka katika mikoa 21 ya Tanzania bara, na kati ya mifugo hao ng'ombe 4668 wamehimilishwa bure na serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, biashara ya mifugo na mazao yake. Udhibiti wa biashara ya mifugo na mazao yake. Katika Operation Nzagamba kulikuwa na ukwepaji mkubwa. Kabla ya Operation Nzagamba kulikuwa na ukwepaji mkubwa wa kulipa maduhuli ya kulipa maduhuli ya biashara ya mifugo na mazao yake. Uingizaji holela wa mazao ya mifugo na uuzwaji wa bidhaa za mifugo zisizokidhi viwango. Katika mwaka 2019-2020 wizara imeendelea kutekeleza Operation Nzagamba ili kudhibiti utoroshaji wa mifugo na mazao ndani na nje ya nchi. Kupitia operesheni hizo hadi kufikia tarehe 30 Aprili 2020 mafanikio makubwa yameweza kupatikana, ambako jumla ya shilingi bilioni 5.5 zimekwisha kukusanywa kupitia doria hii, lakini jumla ya ng'ombe 362,661, mbuzi 676,715 walikaguliwa, ambapo mifugo 3,363 ilikamatwa ikiwa inatoroshwa kwenda nje ya nchi. Pia jumla ya lita za maziwa 5621 na kilo 303.69 za nyama na bidhaa zake trei 1012 zilikamatwa zikiwa zinaingizwa nchini kinyume cha sheria. Udhibiti huu umesaidia na kuhamasisha ujenzi wa viwanda vipya vingi ambavyo vinaendelea kujengwa hapa nchini kwetu sasa. Mheshimiwa Naibu Spika, tangu machinjio ya Dodoma ilipokabidhiwa kwa kampuni ya TMCL mwaka 2008, utendaji wake umekuwa sio wa kuridhisha. Aidha, majengo, miundombinu na machinjio, mitambo na vifaa vimechakaa bila ukarabati wote, kuongezeka kwa madeni na kutengeneza hasara kila mwaka, na haijawahi kutoa gawio kwa serikali. Pia usimamizi dhaifu na ubadhirifu wa fedha umepelekea serikali kupata hasara ya shilingi bilioni 42.28 kwa kipindi cha miaka 11. Kutokana na udhaifu huo wa uendeshaji na uchakavu wa machinjio hiyo, Wizara ya Mazingira inayosimamia ubora wa wanyama iliifutia machinjio ithibati ya kuuza nyama katika nchi za Falme za Kiarabu. Kwa kuwa serikali ilifanya jitihada nyingi sana kunusuru machinjio hii bila mafanikio yote, mnamo tarehe 27 Disemba 2019 wizara ilirejesha machinjio hayo serikalini. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na uamuzi huo kumekuwepo na mafanikio makubwa ambapo ndani ya muda wa miezi minne tu uchinjaji wa mifugo umeongezeka kutoka wastani wa ng'ombe 41 Na kufikia wastani wa ng'ombe 125 kwa siku. Pia makusanyo ya mapato yameongezeka kutoka wastani wa milioni 39.8 hadi shilingi milioni 90.2 kwa mwezi. Katika kipindi cha miezi minne, wizara imeweza kulipia gharama ya uendeshaji ikiwemo kulipa mishahara ya watumishi, kupata faida kubwa, na sehemu ya fedha hizo kwa mara ya kwanza tumeweza kutoa gawio la serikali la milioni 70. Hali hii ni mara ya kwanza kwa serikali kupata gawio kutoka katika machinjio hiyo. Aidha, kampuni ya Nicole na Nalco wamekubaliana kuvunja kampuni ya TMCL bila kwenda mahakamani. Pia serikali imeendelea na ukarabati wa kuboresha ili kuweza kupata ithibaki ya kuuza nyama katika falme za Kiarabu. Mheshimiwa, katika mwaka 2020-2021 wizara itaendelea kuimarisha machinjio ya Dodoma kwa kuweka usimamizi wa machinjio hiyo chini ya taasisi ya Rita na Nalco. Malisho na maji, ustawi wa mifugo. Mheshimiwa Spika, utatuzi wa migogoro. Utatuzi wa migogoro baina ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Mheshimiwa Spika, katika kutatua migogoro baina ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi, Rais John Pombe Joseph Magufuli aliamua kuunda timu ya mawaziri 8 iliyoongozwa na William Vangimembe Lukuvi, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo na makazi, mbunge wa Isimani, ili kupata ufumbuzi wa migogoro ya ardhi katika maeneo ya wafugaji, wakulima na watumiaji wengine wa ardhi. Timu hiyo ilizunguka nchi nzima kwenda kwenye maeneo yenye migogoro kwa kutumia ndege maalum ya kijeshi, ambapo baadaye Mheshimiwa Rais alitoa maagizo yafuatayo: kurasimisha vijiji 920 ambavyo vina migogoro na matumizi ya ardhi na hifadhi, kurasimisha vijiji 920 ambavyo vina migogoro na matumizi ya ardhi, hifadhi na mashamba, lanchi na mapori ya akiba na vyanzo vya maji visiondolewe katika maeneo yake. Lakini Mheshimiwa Rais pia aliagiza kufutwa kwa jumla ya mapori tengefu 12 yenye hekta 707,659.94 yamefutwa na misitu 7 yenye ukubwa wa hekta 46,247 na yenyewe yamefutwa. Lakini pia akaagiza hifadhi ya misitu 14 na mashamba 16 yasiyoendelezwa yamegwe na kugawiwa wananchi. Hali hii imeleta unafuu mkubwa sana kwa wananchi wenye migogoro ya ardhi. Mheshimiwa, hivi sasa wizara 8 za kisekta ziko zinaendelea kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2016-2020 wizara yangu ilifanya ziara katika halmashauri 154 152 kwa lengo la kukutana, kusikiliza na kutatua changamoto zinazowakabili wafugaji. Ziara hiyo ilipokelewa kwa vilio kwa baadhi ya maeneo ambayo yana migogoro sugu baina ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Naomba nitoe maelezo kwa muhtasari kuhusu migogoro hiyo kama ilivyoainishwa wakati wa ziara. Migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Wafugaji wanaingiza mifugo yao katika mashamba ya wakulima na kuharibu mazao yao. Lakini wafugaji kuvamia vyanzo vya maji na kuwapiga na kuwaumiza wakulima na kukataa kuwalipa fidia. Lakini wakulima kuvamia na kufanya shughuli za kilimo katika maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya kulishia mifugo yao. Wakulima kuziba njia za mifugo na kwenda katika malisho ya kwenda katika malisho, maji, josho, mnada, kukata mapanga mifugo, kushikilia mifugo kwa muda mrefu. Lakini pia baadhi ya watendaji wa serikali kulalamikiwa kwa kutokutenda haki kwa kufanya upendeleo yanapotokea malalamiko ya wakulima na wafugaji. Migogoro kati ya mamlaka za hifadhi na mashamba ya serikali, malalamiko yalikuwa ni mengi, ambapo wafugaji kuvamia na kuingiza mifugo yao ndani ya maeneo ya hifadhi na mashamba ya serikali na kusababisha uharibifu mkubwa wa mazingira na kueneza magonjwa baina ya mifugo na wanyamapori. Lakini namba 2 ilikuwa ni kutanua mipaka ya hifadhi na kujumuisha maeneo ya malisho kwenye hifadhi. Hifadhi kutokuwa na alama na mipaka inayoonekana, hali inayopelekea mifugo kukamatwa hata ikiwa nje ya hifadhi. Tatu, maeneo ya malisho kubadilishwa matumizi bila kuzingatia mahitaji. Uanzishaji wa WMA na kukatazwa matumizi ya mseto katika maeneo hayo kumechangia kupungua kwa maeneo ya malisho nchini. Nne, mifugo kushikiliwa kwa muda mrefu bila kupatiwa huduma muhimu kama maji, malisho, chanjo, matibabu, ambapo kumepelekea mifugo mingi kufa ikiwa imeshikiliwa. Sita, wafugaji wanaposhinda kesi mahakamani hawarudishiwi mifugo yao na pengine kurudishiwa mifugo pungufu. Saba, baadhi ya maskari wa hifadhi wamekuwa wakiwapiga risasi mifugo ili kuwakomoa wafugaji na kupoteza ushahidi. Mifugo kuuzwa kiholela wakati ikiwa imeshikiliwa. Nane, ukamataji holela wa mifugo usioshirikisha viongozi wa vijiji na wamiliki wa mifugo umepelekea Kutofautiana kwa idadi ya mifugo iliyokamatwa na inayofikishwa mahakamani. Wanyamapori wakali simba, chui na tembo wamekuwa wakishambulia mifugo bila kupata msaada fidia yoyote. Baadhi ya mamlaka za miji zimekuwa zikilazimisha wafugaji kuhamisha mifugo yao bila kuzingatia haki zao za umiliki wa ardhi. Na mwisho, wafugaji kulalamika kutozwa faini kubwa kinyume cha sheria ya mifugo na mifugo yao inapokamatwa katika maeneo yasiyoruhusiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara imeendelea kutatua migogoro baina ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Migogoro mikubwa 11 kati ya 17 imekwisha kutatuliwa. Migogoro iliyotatuliwa imeainishwa katika maeneo mbalimbali. Pia wizara imemega hekta 29.4 kutoka katika mashamba ya ranchi na kuwapatia wananchi. Serikali pia imewezesha kupimwa kwa hekta 108,427.49 zimepimwa za halmashauri ili kupunguza matatizo ya wafugaji. Lakini pia serikali imeamua kuwapangisha wafugaji katika hekta 778,470 ili kuweza kupunguza hii kero ya ukosefu wa malisho. Mheshimiwa Spika, wizara pia imeweza kuhakikisha kwamba maeneo ambayo hayajapimwa nayo yamepimwa. Na kwa sasa malalamiko haya yote, Mheshimiwa Spika, katika mwaka huu wa 2020 2021 wizara itaendelea kutenga na kupima zaidi ya hekta milioni 1.500 ili kuweza kumaliza hili tatizo la malisho. Magonjwa. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha kuanzia Julai 2019 hadi Aprili 2020, jumla ya matukio 537 ya magonjwa mbalimbali ya mifugo yalitolewa. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha kuanzia Julai 2019 hadi Aprili 2020, jumla ya matukio 537 ya magonjwa mbalimbali ya mifugo yalitolewa katika maeneo mbalimbali ikilinganishwa na matukio 1025 yaliyotolewa taarifa katika mwaka wa 2018 2019 nchini, ambapo mifugo iliyopatwa na magonjwa imepungua kwa asilimia 29, mifugo iliyokufa imepungua kwa asilimia 37. Mheshimiwa Spika, wizara kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imeendelea kuchukua hatua ya mahususi ya kukabiliana na magonjwa 13 ya kimkakati kwa kuzingatia sera, sheria, kanuni na haki ya ustawi wa wanyama. Na katika, Mheshimiwa Spika, jumla ya michovyo 211 milioni 211 ya uogeshaji imefanyika katika mwaka wa 2016 2020 ikilinganishwa na michovyo milioni 101 iliyofanyika katika mwaka 2018. Lakini Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, tumeweza kujenga majosho 542, tumekarabati majosho 542 ambayo yalikuwa hayafanyi kazi na sasa yanafanya kazi, na tumejenga majosho mapya 85. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, maelezo mengine yametolewa katika ufafanuzi katika hilo eneo na eneo la utafiti. Mheshimiwa Spika, wizara imeandaa ajenda ya utafiti ya kitaifa ya mifugo ya miaka 5, Livestock Research Agenda 2020-2025 iliyozinduliwa tarehe 16 mwezi wa 11 2011. Lengo la ajenda hii ni kutekeleza vipaumbele vya serikali. Katika kutekeleza ajenda hii kwa ufanisi, wizara pia imeandaa Livestock Research Regulations 2020, lakini pia imeandaa kazi data za mifugo nchini ambayo the National Livestock Research Database. Matokeo makubwa hapa tunayo yamefanyika mpaka sasa hivi kuanzishwa kwa tafiti hizi, ambapo mpaka sasa tumeweza kuibua jumla ya tafiti 433 zilizokuwa zimefungiwa kwenye makabati, na sasa hizo tafiti kutoka kwenye taasisi mbalimbali zimeweza kutumika. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, TALIRI kupitia utekelezaji wake mradi wa MOIT sasa umeanza kufanya kazi na tayari viini tete 34 kwa ng'ombe wenye kulea mimba 34, ambapo tayari mpaka sasa hivi zoezi limeshaanza. Mheshimiwa Naibu Spika, sekta ya uvuvi, makusanyo ya maduhuri yameainishwa, maeneo ya vipaumbele yameainishwa. Katika kuhakikisha kwamba sheria inayosimamia sekta ya uvuvi inakidhi mahitaji ikiwemo Yaliyomo kwa sasa. Wizara imeamua kuifumua sheria ya uvuvi namba 22 ya mwaka 2003 na kanuni zake za mwaka 2009 ambapo itazalisha sheria mpya ya uvuvi na sheria mpya ya ukuzaji viumbe maji. Aidha, sheria imefanyiwa mapitio na marekebisho katika kifungu cha 8, 40 na 47 ili kuwa na adhabu zinazoendana na ukubwa wa makosa. Vile vile wizara imefanya marekebisho ya baadhi ya kanuni za uvuvi ya mwaka 2009 ili kuliwezesha taifa kunufaika na rasilimali zake. Baadhi ya marekebisho yaliyofanywa katika sheria hiyo, moja ni kuruhusu matumizi ya taa za nguvu ya sola katika maeneo ya uvuvi katika Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa na Bahari ya Hindi. Namba mbili, kuruhusu matumizi ya nyavu za makira za kuunganishwa kufikia ukomo wa macho 78 katika Ziwa Victoria na Ziwa Tanganyika macho 144 katika uvuvi wa samaki aina ya sangara na migebuka. Tatu, kuruhusu matumizi ya ringnet ya uvuvi wa dagaa katika Ziwa Tanganyika kwa umbali wa mita 1000 kutoka mwaloni, peninsula na kisiwa. Nne, kuruhusu nyavu za makira zenye ukubwa wa macho inchi 1.5 kwa ajili ya uvuvi wa samaki aina ya vitui na matula katika Ziwa Nyasa. Tano, kuweka mazingira ya vipimo kisichopungua sentimita 2 kwa samaki wabichi na sentimita 3 kwa samaki waliokaushwa. Kuruhusu msimu wa uvuvi wa samaki aina ya kambamiti katika kipindi cha kuanzia tarehe 1 Machi hadi tarehe 30 Septemba kwa ukanda wa kaskazini na kuanzia tarehe 1 Aprili hadi tarehe 31 Agosti kila mwaka katika ukanda wa kusini. Lakini saba, kuruhusu uzito wa pweza kuanzia gramu 450 baada ya kuchakatwa. Na saba, kuruhusu uvuvi wa kambakochi aina ya pakupaku kuanzia gramu 250. Kuruhusu kuvuliwa kwa samaki jamii ya perege wenye urefu wa kuanzia sentimita 20 katika Ziwa Rukwa, Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa, bwawa la Mtera na bwawa la Nyumba ya Mungu. 10, kuruhusu samaki wasiochakatwa whole fish waliotolewa matumbo tu kuuzwa katika masoko ya kikanda na kimataifa. Na kuruhusu biashara ya mabondo chini ya urefu wa sentimita 12 au uzito wa gramu 13 kwa mabondo mabichi na urefu wa sentimita 8 au uzito wa gramu 4 kwa mabondo makavu. Kuweka miongozo ya usimamizi wa uvuvi katika maji madogo kwenye maziwa ya Eyasi, Manyara, Kitangiri, Rukwa, Singidani, Busoto, Burigi na bwawa la Bahi na mto Kilombero. Mheshimiwa Spika, wizara imesikia kilio cha wadau wa uvuvi na kufanya maboresho ya ada mbalimbali za leseni katika royalty, ambako waziri wa fedha atakapokuja hapa ataainisha maeneo yote ya royalty ambayo yameweza kupunguzwa. Mheshimiwa Spika, uvunaji wetu wa rasilimali unazidi kuongezeka na mpaka sasa hivi tayari tumekwisha kuvuna rasilimali yenye thamani ya shilingi bilioni 636.96 nje ya nchi. Mheshimiwa, uingizaji wa samaki kutoka nje ya nchi umepungua kwa asilimia 99.9, ambapo kutoka wastani wa bilioni 56 mpaka shilingi milioni 161 tu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha miaka mitatu mapambano dhidi ya uvuvi haramu yameendelea vizuri sana na mafanikio makubwa sana tunaendelea kuyapata kutokana na haya mapambano ya uvuvi haramu ambayo tunayoendelea nayo, ambako ni pamoja na kuongezeka kwa samaki na kushuka kwa bei ya mazao ya uvuvi, ambapo kwa sasa hivi tumeonyesha katika jedwali letu linaloonyesha samaki wameongezeka kwa wingi katika makundi mbalimbali, lakini na soko letu la nje na lenyewe linazidi kuongezeka mwaka hadi mwaka. Mheshimiwa Naibu Spika, Shirika la Uvuvi Tanzania Tafico, Shirika la Uvuvi Tafico, mipango ya serikali imeandaa mpango wa biashara wa shirika la uvuvi Tafico ambao business. Lengo la mpango huu ni kutoa mwelekeo wa biashara ya shirika hili kwa kipindi cha miaka 10 ambapo itafanyika kupitia serikali na sekta binafsi kwa njia ya ubia. Mpango huu umeainisha miradi mikubwa mitatu ambayo imeainishwa, lakini fedha pia bilioni 4.2 zimeshapatikana za kuanzia na tayari mipango imeanza. Lakini pia serikali imeendelea na mazungumzo na mfuko wa maendeleo ya dunia IFAD ili kuwezesha kupatikana kwa shilingi bilioni 68.8 kwa ajili ya ununuzi wa meli na kuanza kwa shirika hili. Ujenzi wa bandari Wizara imeendelea kufanya upembuzi yakinifu kwa ajili ya ujenzi wa bandari ya uvuvi kupitia mtaalamu mwelekezi ambaye ni kampuni lililotajwa na fedha zimekwisha kuanza kulipwa. Mheshimiwa Spika, ubora na usalama wa mazao imeainishwa. Mheshimiwa Spika, dawati la sekta binafsi limeendelea kutekeleza majukumu yake vizuri. Uwezeshaji. Wizara imeendelea kuhamasisha ujenzi wa viwanda vya nyama ili kuzalisha nyama safi na salama kwa ajili ya soko la ndani. Na viwanda vilivyohamasika ni hiyo Tani Choice ambacho kiko 90% sasa kitaanza uzalishaji. Area Food, viwanda hivi vyote viwili vinategemewa kuanza uzalishaji mwezi wa 6. Lakini tume kiwanda cha Gereza Karanga ambacho uwekezaji wake ni bilioni 75 na bado tuna kiwanda kingine cha Ice Laser kwa ajili ya ngozi bilioni 23 na chenyewe ujenzi wake uko hatua za mwisho. Mheshimiwa Spika, gawio la serikali katika taasisi za Wizara ya Mifugo na Uvuvi limeongezeka kutoka milioni 520 hadi bilioni 1.49. Mwenendo wa ukusanyaji wa maduhuri unaendelea vizuri katika malengo ya bilioni 82.3 na sasa tumefikia bilioni 62.9 sawa na asilimia 75. Mwisho, kwa namna ya pekee ninampongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa namna alivyoliongoza taifa letu na anavyotusimamia katika kutekeleza majukumu ya serikali. Nimewahi kukutana na kufanya kazi na viongozi wengi ndani na nje ya nchi, lakini Mheshimiwa Rais, wewe ni kiongozi na mwalimu bora na kushukuru sana. Umenikabidhi majukumu ambayo ninayatekeleza kikamilifu katika wizara yangu na kuhakikisha kuwa ahadi ulizozitoa kwa Watanzania wakati unaomba kura mwaka 2015 zimetimia na kuhakikisha kuwa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015-2020 imetekelezwa. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, pia nichukue nafasi hii kuwapongeza wafugaji na wavuvi wote nchini kwa kazi nzuri wanazozifanya za kutunza, kuzalisha na kulinda rasilimali za taifa. Kazi wanazozifanya ni nzuri na za heshima, na kwamba wizara yangu itaendelea kusimamia na kuunga mkono juhudi zake. Pia ni washukuru wafanyabiashara na wawekezaji na wadau wote katika sekta ya mifugo na uvuvi kwa dhamira hiyo njema ya kuendeleza sekta. Mheshimiwa Spika, naomba nirejee tena kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Abdalla Hamisi Ulega, mbunge wa jimbo la Mkuranga, naibu waziri wa mifugo na uvuvi, kwa msaada wake katika kusimamia kazi za wizara. Aidha, napenda pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa Katibu Mkuu Rashid Tamatama, Katibu Mkuu Profesa Elisante Gabriel, wakurugenzi pamoja na watendaji wote wa wizara, taasisi kwa kazi nzuri sana wanazozifanya. Nimefurahi sana kufanya kazi na nyinyi. Nimefurahi
Mheshimiwa Waziri, omba fedha.
namalizia.
Omba fedha.
Nimefurahi sana kufanya kazi na nyinyi na niwapongeze kwa kukubali mabadiliko na kukubali kuchapa kazi usiku na mchana kwa kauli mbiu ya Masani namba 2 kwa manufaa ya taifa letu tunavyojivunia. Mwandishi wa kitabu cha How Successful People Lead, John Maxwell, aliwahi kusema, "Nobody achieves anything greater by giving the minimum. No team wins a champion without making sacrifice and giving their best." Naomba Mungu aendelee kuwabariki katika utumishi wenu. Wananchi wangu watakumbuka kuwa walinichagua nikiwa bado kijana mdogo. Hadi sasa sijawahi kuangusha. Jembe liko shambani, muda ukifika niwahisheni tena.
Mheshimiwa Waziri, omba fedha.
Mheshimiwa Spika, naomba kuomba fedha. Sekta ya mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Spika, sekta ya mifugo. Sekta ya mifugo, wizara inaomba kutumia jumla ya shilingi bilioni 32 bilioni 32 milioni 96 197 elfu kwa ajili ya kutekeleza majukumu ya sekta ya mifugo. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 27 milioni 34 826 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Shilingi bilioni 5 milioni 61 371 elfu ni kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Mgawanyo wake ni kama hivyo nilivyouonyesha hapo. Fungu la 64 uvuvi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2020 2021 wizara inaomba jumla ya shilingi bilioni 34 721 elfu 321 elfu kwa ajili ya kutekeleza majukumu ya sekta ya uvuvi. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 21 milioni 662 107 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 13 59 bilioni 13 59 milioni 214 elfu ni kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo katika mgawanyo huo nilioainisha. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwako na waheshimiwa wabunge wote na naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asante sana.